Chelsea na
Sasa actually umeelezea vizuri kuhusiana na Chelsea na watu watakuwa wanajua sasa namna gani unafuatilia soka. Swali linalofuata ni kwamba baada ya kuelezea vizuri sasa Ulaya, watu watataka kujua, hebu uelezee usajili kwenye timu yako ya Tanzania pia, na pengine uambie na timu yako ni ipi
Sofa
Najua mimi watu wengi pengine wafahamu mimi timu yangu ni Simba. Mimi ni shabiki wa Simba.
we mnyama kabisa.
Mimi ni mnyama kabisa. Watu wangu wote wa karibu wanafahamu. Au rafiki zangu wengine ambao tunafanya kazi pamoja wamesikia wamehamia Yanga, hao achana nao. Hao wewe acha waende Yanga. Mimi ni Simba.
Sasa hapo akiwemo bosi wako.
Ndio maana yake sasa nafikiri namwambia nani hapa? Yeye ndio yupo Yanga. Naye mtu wa upepo sana. Akisikia bendera imeenda huko naye anahamia huko. Mimi niko Simba na nitaendelea kuwa Simba. Usajili wa Simba msimu binafsi nimeufurahia. Nimeufurahia sana, nimeona kuna userious mkubwa sana. Nakumbuka mwaka jana kipindi wanatambulishwa wachezaji, nilikuwa naangalia kupitia runinga nikiwa nyumbani. Nilikuwepo mimi na mdogo wangu anaitwa Salum, yeye anacheza cheza football pia. Tulikuwepo na rafiki yangu mmoja anaitwa Faridi. Walikuwa wanatambulishwa wachezaji wengi, lakini kwenye utambulisho ule kama sio mwaka jana mwaka juzi alikuwa Kanuti nafikiri. Nikamwambia Salum, umeona huyu jamaa ambaye ameshindwa hata kuongea huyo? Huyo ndo noma.
Huyu ndo anajua mpira.
Nikamwambia kabisa huyo ndo noma. Wengine wanajua lakini huyo ndo noma, atakuja kuwa na faida. Kweli pale kilipigwa, yani alicheza kama dakika 30 za kwanza tu. Zilitosha kumwambia umeona hii stopper sasa. Kwa usajili wa mwaka huu najaribu kupitia kwa sababu wachezaji wengi wanaosainiwa sio kwamba nawafahamu sana. Kwa hiyo ninachokifanya nikimuona naenda kumtafuta YouTube na muangalia.
YouTube.
Japokuwa sasa YouTube
Hakuna mchezaji mbaya.
Hakuna mchezaji mbaya.
ujinga wa YouTube Ahmed hata wewe fundi.
Kinoma.
Kwa sababu unawekewa yale mazuri yako.
Unakatakata magoli yale ya Wasafi FM yale.
Unakatakata magoli nini? Kwa sijui, ngoja tuone.
Lakini katika suala zima la matumaini pia unazirate team kutokana na usajili ambao wanawafanya, lakini pia kutokana na wachezaji ambao wapo walikuwepo, wengine wanaendelea kuwepo. Unaiona Simba itaweza kurudi katika ile nafasi yake ambayo tulikuwa tunaiona misimu miwili mitatu nyuma?
Naona hivyo. Mimi naona hivyo kwa kiasi kikubwa sana. Japokuwa unajua unaweza ukasajili, unaweza ukawa na kocha mzuri lakini timu isifanye vizuri pia. Lakini unaweza ukawa na timu mbaya ukapata kocha mzuri. Mafanikio ya Yanga kwa kiasi kikubwa yamechangiwa na kocha. Yaani ni dhahiri shahiri, unaona kabisa walipata kocha sahihi. Mbali na kusajili vizuri wakina Mayele, wakina nani, lakini walikuwa na kocha mzuri sana. Kwa sina wasiwasi sana na uongozi na benchi la ufundi la Simba, ila natamani kuiona ile Simba ambayo ilikuwa na biliani, yani hata kama kwenye biliani pale waongeze mandi nini pilau, yani tunatamani tuone Simba ile. Hapa katikati tumekuwa na makaunta mengi, mifumo migumu sana yani.
Mipira mirefu.
Yani mipira mirefu, yani inaanza nyuma inapigwa ndefu, mtu kakimbia basi.
Sio mpira wa Simba huo.
Sio mpira Simba bwana, sio watu wa burudani.
Kweli. Kweli.
Kwa na imani viongozi hilo wameliona na naamini watalifanyia kazi.
Sema pia biriani.
Mimi naisubiri kwa hamu sana Simba ya msimu huu, yeah.
ya msimu huu.
Kweli.
Naisubiri kwa hamu sana.
Ni Simba ambayo kibegi kile kimekuwa maarufu kweli kweli, sio Tanzania tu, Afrika nzima. Ni kibegi ambacho kinasubiriwa. Mimi naamini kule kwenye kibegi hakuna jezi, jezi zitakuwepo sehemu nyingine. Kiweza kuwa hata na nguo za Ahmed Ally hizo.
Kesho tutapata majibu kwa sababu kesho ndio uzinduzi.
Bwana, kibegi kinafanyika, uzinduzi wake unafanyika kesho.
Kesho Ijumaa.
Of course uongozi pamoja na wahusika waliokipeleka katika maeneo Marangu pale Kilimanjaro wakakabidhi kwa wataalamu wenyewe kupanda mlima.
Kwa wataalamu wa hizo kazi.
Mzee, mlima ushawahi kupanda?
Hapana, sio muongo.
Unatarajia kupanda?
Mimi nina matatizo ya ngiri. Natarajia kupanda. Unajua mwanzoni nilikuwa muoga. Sasa kumbe unajua kwenye ukuaji wetu sisi wa utoto utoto, unavyosikia mlima Kilimanjaro kwa upanda kwake na unavyoambiwa kilomita zake, unaamini unatakiwa upande siku moja.
Ndio.
Kumbe kuna mchongo wa kwenda, kuna sehemu mnapumzika, mnalala, kuna vitu.
Kuna vituo Yes.
Sasa hiyo kweli nishindwe? Taratibu jamani. Hiyo nataka nikapande, hiyo naweza. Yaani unaenda kuna sehemu unapumzika, unalala, unakula nyama kidogo na
Haijalishi muda, hata ukitumia mwezi mzima, si mradi umepanda.
naweza hiyo. Hiyo naweza bila tabu yani.
Inaweza.
Msanii au mtu maarufu akielezea hisia zake kwamba mimi na support timu fulani, basi wale mashabiki zake wa timu fulani wanakuwa kama hawapendi.
Da. Kabisa.
Yeah.
Yeah, ni kweli.
Kumbe sometimes upendo hautakiwi ku divided kwa mfumo huo.
Yeah.
Yeah.
Yaani kwa kazi yangu mimi pia natakiwa nipende
Unamkubali Mbosso kwa ajili ya kazi yake. Yes.
Kama binadamu una mapenzi yako mengine.
kama binadamu na mapenzi yangu bwana, sawa na mashabiki zangu wapo Yanga, Azam, sijui Police Dodoma, sijui Coastal Union, lakini mimi na mapenzi yangu mimi naipenda Simba.
Sio bwana, lakini sina maana kwamba nitakuwa support timu nyingine inapotokea kwenye kucheza.
Yeah.
Nitazisupport kwenye kuzishangilia kwa namna moja au nyingine. Lakini ninapocheza Simba mimi nitakuwepo Simba. Ndio mapenzi yangu yalipo.
Kwa mfano wasanii wengi saizi wameingia kwenye hili swala la kutoa nyimbo kwa timu ambazo wanazipenda.
Ndio.
Haujawahi kufikiria kutoa nyimbo kwa ajili ya Simba, au labda ukipewa invitation ya kuperform kwenye Simba Day pia uko tayari kufanya?
Of course inapokuja swala la biashara, mimi kwanza mambo ya ushabiki nakuwa naachana nayo kabisa. Kwa sababu ushabiki wangu na swala la ugali la watoto kusoma nini na ofisi yanakuwa ni mambo mawili tofauti. So inapokuja swala la kibiashara, basi watu watakaa mezani kibiashara, itafanyika kazi kibiashara zaidi. Inapokuja swala la mapenzi, natakiwa nife mimi na mapenzi yangu.
Ingawa sasa kwa trend inavyoenda ni kwamba sasa hivi ukionekana kabisa kwamba msanii wewe ni shabiki labda wa Simba, utadeal na vitu vya Simba.
Yasifungamane na biashara.
Kama ni wa Yanga itakuwa hivyo, deal na vya Yanga.
Sijui unanipata vizuri namna hiyo.
Yaani unaweza ukaimba wimbo wa Yanga kwa mapenzi kama ambavyo ungeweza kuimba wa Simba.
Ikitokea umekuja mchele, maokoto.
Maokoto.
Ma kuna muda hata Simba yenyewe najiuliza, yule Simba Diamond yule kweli Yanga yule? Asiye kufuta maokoto. Maana inapokuja swala la mchele, Diamond hataki mambo ya masiara kabisa.
Asubuhi tu.
Anaweza kabadilika sasa hivi hapa akakwambia anaipenda Azam.
Azam.
Ghafla.
Wewe mwambie tu masuala ya mchele, mimi namkubaliki hapo. Kwa hiyo siamini sana kama ndo Yanga, japokuwa ni mtata sana.
Kuna yule wa Azam naye anaweza akapata transfer.
Kuna mwana mmoja nimuonaga kuna siku analia, afu nikamwona anashabikia timu nyingine pia analia.
Bwana, kazililia timu
Alinishtua yule.
Steve huyo atakuwa.
zote.
Nafikiri ndio Steve huyo.
Steve wewe alikuwa Yanga mwanzo afu baadaye sasa wamsikia Azam.
Sasa hivi Azam.
Unaona mambo hayo?
Tena alihamishwa kwa dau bwana, kwambia.
Umeona mambo hayo?
Alinunuliwa.
Panuka, dunia inaelezeka kwa urahisi sana.
Yeah.
Ningekuwa na bidii kubwa sana na hata nisingeweza kukata tamaa kwa pale nilipofikia. Mimi na mdogo wangu
Na nitaka nije hapo hapo tena.
nampambania sana kwa sababu naambia mdogo wangu mimi nimevuka nimeona na kupambania sana ni kwa kila namna ucheze soka. Ila nilichomwambia sio kwa sababu unajuana na watu nikupeleke kwa watu.
Yeah.
Mimi nataka uapprove watu kwamba wewe
Naweza.
Sasa hapo kwa Salum.
unajua bora.
Salum mimi namjua, nimemcoach kidogo. Ni kijana anayejua mpira kweli kweli.
Shukuru sana sana.
Lakini kwa bahati mbaya sana kwa ambao wanasikiliza sasa hivi na sisi ambao tuko hapa, watu wamesoma jiografia. Tunasema dunia inajizungusha kwenye muhimili wake. Siku zinaenda. Kwa Salumu ambaye labda sasa hizi ana umri fulani, miezi kama huu mwezi wa 7, si ndio? Miezi kama 4 5 ijayo hatakuwa na umri huu. Kwa muda unakuwa unakwenda.
Sahihi.
Kwa watu ambao wanakuona wewe watakuwa wanahisi hata Salumu tu hawezi kukwambia, lakini anaweza akakaa akasema unajua bro ana influence kubwa sana. Mimi siwezi yani kushindwa kutoboa, yani mimi lazima nitoboe.
Sawa sawa.
Ni kama mimi sasa hivi mtoto wa dada yangu yani anaona yani bro wewe mchambuzi mkubwa, watu wanakujua.
Ushinda kunipenyeza pale Wasafi.
Ushinda wewe kunipenyeza. Unahisi labda kama labda kuna mahala itafika afu mdogo wako atakuangalia hivi atasema bro umenifelisha.
Deni hilo. Loka nipamisha.
Cha kwanza mwanzoni nilimchukua nyumbani kwa sababu nilimuona anapenda football. Nilikuwa sitaki kumpoteza kama nilivyopotea kwenye football nikakimbilia kwenye muziki. Kwa hiyo nikamchukua mapema sana, nikamwambia unipeni mimi nitadili naye. Nikampeleka academy akaanza anza. Kulikuwa na ugumu kwa sababu alikuwa anasoma. Kwa hiyo ratiba kidogo na mimi nyumbani kule kidogo pembeni ya mji. Kwa hiyo kuna ratiba zilikuwa zinaingiliana, nashindwa kufika mazoezini na kufanya mazoezi kwa wakati.
Kwa wakati ya.
Sometimes ikawa inanilazimu siku ambazo niko free nitoke naye niende uwanjani kule kule mitaani kwetu nicheze naye aone na msupport kwa namna moja au nyingine, au sio bwana? Sasa hivi amekaa kwenye nafasi ambayo mimi nilikuwa naitaka. Amekuwa na mapenzi na mpira mara 10 ya vile alivyokuwa mwanzo. Mimi nimetoka saizi nakuja kwenye interview, yeye ameamka asubuhi anaenda zake beach, anakimbia, anajijenga. Hata sasa hivi ukiona mwili wake kidogo umekuwa tofauti yani.
Bila msukumo wowote.
Bila msukumo wote. Hiko ndo nilichokuwa nakitaka kwanza.
Sahihi.
Yeye aingie kwenye mapenzi na mpira. Badala ya hapo aniprove kwamba anaweza akaucheza mpira kwenye level za ushindani. Baada ya hapo sasa mimi niangalie namna gani naweza nikampambania, kwa sababu sitaki kusema eti nitamwacha tu kwamba pambana mwenyewe, hapana. Mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa Kenya, nilikuwa nimekaa kama wiki. Nimerudi akaniambia nimechukuliwa nacheza timu ya taifa chini ya umri wa miaka sijui 14. Nikashtuka, he? Nikamuuliza umefanyaje fanyaje? Akamwambia hamna, wamekuja wametukuta tunacheza wametuchagua. Nikamwambia kwa basi manake unaweza mpaka watu wamekuona wamekupeleka.
Bila kujua wewe ni ndugu
Yeah. Yeah.
Kama bila kujua kama ni ndugu yake nani.
yake nani, bila influence ya mtu mwingine.
Yeah. Kwa manake unaweza ukafanya Pasi na mimi kuwepo. Tena hivyo itakuwa vizuri zaidi, yani kwa nafasi kubwa zaidi.
Kwa sababu anajua Mbosso ukinyanyua simu moja tu unaweza ukampigia mtu pale Simba ama Yanga ama Azam.
Na watu wasiomjua Salumu jue yuko kwenye sini ya amepotea, kwenye ile ngoma ya amepotea yupo,
Yupo
Hiyo.
kuna sini kaonekana.
Anaonekana pale.
Sipo sokoni kama anamchungulia
Anaangalia hivyo, yule sio
kama namchungulia hivi.
yule amepotea.
mwenyewe yule.
Ndio, nimekumbuka. Bwana, sasa tupo na Mbosso Khan, ni shabiki wa Chelsea, lakini pia ni shabiki wa Simba Sports Club ya Tanzania na ni shabiki pia wa soka na anacheza wakati mwingine kuenjoy, kazi inamzuia. Kuna wakati anatazama na bwana, hebu punguza speed bwana. Pale jukwani itakwenda kuwaje?
Kweli kweli. Kweli kweli.
Katika pre-party, hata katika pre-party.